Barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida. Barida.
Yeah, what's up, what's up people? This is your boy Foreman aka Mbwakali aka The Voice Killer. Na siku ya leo tuko ndani ya show bab kubwa, yaani bonga na msanii Foreman ndani ya Arizona Swahili Radio. Yes, niko naye none other than ngoja kwanza. Ye baba. Vipi baba?
It's your boy Desmond stand right here, KMF Mood Fashion.
Mood Fashion.
Yeah.
Eh? Yaani mood alafu fashion.
Fashion. Naongeza juu.
Aya, mbona ukajiita Mood Fashion?
Mood Fashion kutokana na vitu ninavyofanya.
Aha.
Nafanya vitu vingi tofauti.
Aha.
Ukija kuona nilivyo, ndio maana nikajipanga Mood Fashion kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuvaa, ni mwenye mavazi.
Mhm. Mm.
So lazima nijiite Mood Fashion kwa sababu napendeza, ni mtu mwenyewe napendaga vitu vya fashion sana.
Mhm.
Nikajikuta nishajipanga Mood Fashion. Yeah.
Ah. Yaani unapiga fashion wakati uko kwenye mood.
No, sio kwamba niko kwenye mood, ni kwamba kila siku mimi nakuwa nipo kwenye mood ya kuvaa.
Eh. Eh. Una mood ya kufashion.
So sidhani kwamba kuna upingamizi kidogo pale kwa sababu ukija mood ndo fashion vile vile.
Ah. Eh. Mhm.
Lazima kwanza ufeel kwanza kile kitu unachovaa, unasema lazima niwe mood ya kuvaa, tutapendeza.
Aha.
Lakini ukivaa kama uko mood huwezi kupendeza.
Eh. Aya. So ukaweza ulizwa majina kamili apart from Mood Fashion, majina kamili ni nani?
Yeah. Oh, naitwa John Patrick.
John Patrick.
Yeah.
Desmas ilitoka wapi?
This must talk masomo shuleni. Mimi ni mtu mwenyewe nilikuwa napenda, kulikuwa kitu kipo ndani ya shule, so kile nikiwa kimoja kibao hivi kinaandikwa mood.
Eh. Aha. Mhm.
So nikasema vipi? Ule jamaa, kuna jamaa fulani hivi tulikuwa tunasoma naye.
Mm.
So akaniambia stand. Nikasema stand stand stand, ndio ikaja stand.
Mm.
Hii Desmond ilitokana ni barabara. Desmond ni barabara.
Oh,
Yeah. Desmond ni barabara.
Haya basi.
Yeah.
Sasa Mood Fashion ni mwana harakati ambaye anapenda fashion na pia anafanya mziki.
Ndio.
Kwanza tuelimishe na uweze kutuambia ama kutujuza unafanya type gani ya mziki.
So mimi nafanya mziki wa R&B.
Mhm.
So ni mwanamuziki mchipukizi anapokuja kwenye game, so ndo muziki naofanya.
Ehe. Eh. Unafanya R&B.
Ndio.
Okay. So type yako ya music si bongo flavor.
Ni Bongo Flava of course, yeah, ndio.
Bongo flavor lakini R&B.
Ni Bongo Flava R&B. Kiukweli ni watu wanasema ni muziki wa Bible. Kija kusema sana nasikia kuna Bible ndani ndani za ndani ndani kwa sababu ya muziki wa kulia ni Bible kiundani sana.
By Buddha. Ehe.
Yeah.
Ah, ulianza mziki mwaka gani?
Nianza muziki 2016 ndio nilianza muziki rasmi.
2016.
Ndio.
Kwa hivyo since 2006 umekuwa kuimba mpaka sasa.
Nilikuwa nikiimba.
Mhm.
Yeah, nilikuwa nikiimba kwa sababu nipita kidogo, nilikuwa na watu wenyewe walikuwa nyuma yangu kidogo, nikiwa nachukua muda sana.
Mhm.
Nilikuwa nachukua muda sana kutoa nyimbo kwa sababu nilikuwa na watu walikuwa wananishauria nyuma.
Okay. Mhm.
So nikawa nabeba muda, ndio maana.
Mhm. So wewe ndio uweze kufika hapa Marekani. Ulikuja Marekani mwaka gani?
Nikuja Marekani 2015.
15.
Yeah.
So ulikuja a year before uanze kufanya mziki.
Nianze.
And how has it been? Has it been easy? Imekuwa rahisi kwako kufanya mziki na kuishi Marekani?
Sio rahisi sana kufanya muziki kwa sababu lazima ujipange kwanza.
Mm. Ehe.
Ukitaka kitu kizuri lazima ujipange.
Ehe.
Lazima uwe na watu nyuma wa kuweza kwanza kujua kwamba hiki kitu na vipi, mnaonaje hiki kitu.
Ehe. Ehe.
So sio rahisi.
Ehe.
Yeah, sio rahisi.
Si rahisi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakusikiza unawaambia imekuwa ni safari ngumu. Changamoto kama zipi hizi umepitia through your music journey as from 206?
So chenye unajua changamoto kwenye kazi hakukosi changamoto.
Mhm.
Lazima cha kwanza kuna wale wanayekuvunja moyo.
Mm. Aha.
Lazima wawepo.
Ehe.
Na cha pili lazima utumike sana ili ule mwenyewe anaona ule anaukataza, mbona jamaa anafanya vizuri, muonyeshe kwamba mimi naweza.
Mm. Mm.
Na kingine changamoto inapotokea ni kwamba so wa producer huwa wanatukosea sana.
Aha. Maproducer wapi sasa?
Sana, wanatukosea sana. So
Maproducer hapa ama maproducer wapi?
kwa sababu tuna producer hapa tuna producer Afrika, hapa Marekani hatuna producer.
Aha. Aha.
So ama unaweza kurekodi kwa mshikaji, baadaye mshikaji nyimbo anafuta. So inakuwa ni changamoto nyingine hiyo.
Ah. Yaani unakuja kama kwangu hivi, unapata niko na vifaa kwa nyumba ama niko na ka studio kadogo kwa nyumba na kurekod, Alafu ukienda navuta wivu.
Unafuta. Ya, alafu baadaye baadaye nikikucheki, wanaambia bro, nyimbo imefutika. Amefutika kivipi? So ndio changamoto zenyewe mimi napata kwangu sana.
Ah.
Napata hizo changamoto kwa sababu mimi sina studio.
Ah.
So,
So hakuna studio official ya kusema ni studio ambayo inafanya our type of music.
ndio.
Okay. So umerekodi nyimbo ngapi?
YouTube kuna nyimbo 3, video 2 na audio 1.
Na audio moja.
Ndio.
Changamoto ambayo unapata kwa kusupply mziki?
Napata changamoto sana sababu lazima ufanye kitu kizuri, lazima upitie kwenye changamoto kwa sababu muziki una vitu vingi.
Mbona hujachangamka Mood Fashion?
Muziki una gharama.
Mimi nakujua kama mtu ambaye amechangamka. Mbona leo hujachangamka?
Oh, muziki una gharama. Muziki huwezi kufanya muziki huna hela. Lazima kwanza utafute hela, baadaye uone kufanya muziki.
Ah. Kwa hivyo kuna kazi nyingine unafanya.
Of course, ndio.
Oh, unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi. Mimi nafanya kazi ya arm.
Ha?
Nafanya kazi ya arm guard.
Ya?
Arm guard.
Armguard.
Oh, yes.
Oh, Armguard ni wale guard ambao wameruhusiwa kubeba moto, mguu wa kuku.
Ndio. Kabisa.
Ehe.
Yeah, ndo kazi naifanya tofauti na muziki, ndo kazi naifanya.
Ehe.
So lazima nitumike sana ili niweze kupata hela, alafu nishapata hela nione kufanya muziki.
Ehe. Ah, umefanya for how long?
Ndio hivyo.
Armguard.
Nimefanya hivi naeneza mwaka na miezi 6 hivi nimo ndani ya kazi.
Kwa hivyo wewe ukitembea hivyo ukosi mguu wa kuku. Unajua mimi nakuogopa sasa.
Of course. So sio kunaogopa kwa sababu inatofautiana ni wapi napoelekea. Kuna sehemu nahitaji kwenda na mguu wa kuku na kuna sehemu naelekea kwenda bila mguu wa kuku, kwa sababu hapa niko hapa siwezi kutembea na mguu wa kuku kwa sababu hapa nipo sehemu pa salama.
Ehe. Ehe.
Ni salama hii sehemu nipo so, lakini kisipokuwa kama nipo nyumbani peke yangu lazima mguu wa kuku nakaa pale kwa pembeni sana.
Ehe. Unaipanguza panguza.
Of course.
Oh yeah. Kwa hivyo wale ambao wanatusikiza kutoka maybe Afrika, unaweza kuambia kwamba ukiwa Marekani lazima ufanye kazi nyingine ndio uweze kusupplement ama kusupport your music career.
Ndio. Of course lazima ufanye kazi.
Aha.
Lazima ufanye kazi.
Collabos na wasanii wa nyumbani
Sina collab na wasanii wa nyumbani bado.
hapa Marekani?
Hapa nipo, hapa kuna nyimbo mpya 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 ndo zina collab.
Aha.
Almost kama nyimbo 10 zote.
Aha.
So zina collab. So kwa sababu niko naandaa album. Ya, niko naandaa album.
Ah. Aha.
So soon mtu atakuja kuona vitu vyenyewe utakavyokuja.
Nasikia unajiita legend.
Yeah, niko legend. Yeah, niko legend. Kwenye muziki niko legend kabisa. Yeah.
Niambie legend. Legend una miaka kidogo bana.
So I don't know, siko legend kutoka na kwa vitu vyenyewe nimefanya vinaonekana.
Legend ni wale walikufa kina Bob Marley bana. Eh?
Yeah, vinaonekana vitu ninavyofanya kwa sababu ni mtu mwenyewe mimi nafanya video ziko clean. Hapa Arizona.
Ni msanii mgani hapa anakuudhi sana hapa Arizona?
Ananiudhi.
Msanii ambaye unahisi anafaa kuheshimu sana kwa bidii yako.
Eh bwana, naweza sema kwamba K Light sana.
Mwambie hapa kwa kamera.
K Light ananiudhi kwa sababu anafanya muziki naofanya, lazima niudhi sana.
Anakuudhi? Yaani wewe na K Light mnafanya mziki mmoja.
Ndio.
Mbona unasema K Light anakuudhi?
Kwa sababu K Light ni mtu mwenyewe anaimba muziki mwenyewe wa type wangu. Na chapani kwa sababu anaimba muziki uko tofauti na watu wengine. Ukija usikia ana ladha ya muziki wake fulani. So ana ladha za kulialia ndani, ndio muziki naupenda. Yeah.
Kwa hivyo anakuudhi sana.
Sana. Sana, lakini
Utamwambia nini K Light kwa kamera ukiangalia kamera yetu?
tutapambana naye. Yeah. Lazima kabisa.
Yaani bumper to bumper.
Ila sio kwamba sio kwa ubaya, anafanya vizuri sana. Ni mtu mwenyewe anafanya vizuri. Anafanya muziki tofauti na watu wengine hapa. Ni mtu mwenyewe anashoot video ziko tofauti na wasanii wengine. Ukija kuona video zake. So hii tena kile kitu ni kitu cha kuigwa. Ni kitu chenyewe ambacho jiige. So lakini kitofauti ni kwamba kila mtu ana maoni yake kwenye video. Unaona ndio vile.
Any plan your 5 years from now?
Right now naenda change muziki. Nakuja na muziki tofauti sana.
Unaenda kuchange?
Nakuja na muziki tofauti sana. Nakuja na collab nyingi. Nimefanya collab na wasanii wa nje kidogo, so itakuwa nyimbo nyingi sana.
Tutarajie mziki mpya kama lini?
Sijajua ni lini, lakini kwa sababu nipo naandaa albumu. So albumu ipo inabakia kama siku chache nimalize. Yeah.
Oh, so very soon una launch album.
Naachia albumu. Yeah.
Okay. Yani mimi wako msanii Foreman aka the Baba Yao aka the Voice Killer. Na leo tumekuwa tunapiga gumzo na Mood Fashion, msanii ambaye anajituma sana, msanii wa kiume, anafanya kazi kwa kazi, unasikia anafanya kazi mbili. Kwa wale ambao mnatusikiza, mnastahili kujua kwamba yani Marekani si rahisi jinsi watu wanafikiria. Jamaa anakuambia yeye ni armed guard, anapiga huko baridi, amevaa makoti makubwa makubwa huko, alafu ukimpata huko miguu ya kuku umeipanga panga huku, apate mshahara ndiposa aweze kusupport muziki wake.
Ndio.
Wakitaka kuona wasikizaji ama mtoto anataka collab na wewe anaweza kupata aje?
Mimi sidhani kufanya collab saa hii na mtu wa nje itakuwa ni vigumu sana kwa sababu nipo chini ya lebo. Kuna lebo nipo nayo.
Oh, uko chini ya lebo? Okay.
So sijasainiwa rasmi lakini nipo chini ya lebo.
Okay.
Ndio maana naona mimi nakawia sana kutoa nyimbo kwa sababu nipo chini ya lebo.
All right.
So sijatangazwa rasmi lakini nipo chini ya lebo.
Uko chini ya lebo.
So ukitaka kunipata lazima upite chini ya management.
So unaweza kuwapatia watu, wanaweza kupata aje Facebook, Instagram?
Facebook naitwa Desmond Stand, Instagram Desmond Stand, YouTube Desmond Stand, Snapchat Desmond Stand, TikTok Desmond Stand.
Every social media platform Desmond Stand. Mtafute YouTube, subscribe to his YouTube channel, hakikisha unampiga support, na pia sisi usisahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe ili each and every time tunakuletea wasanii wakubwa kama kina Desmond ambao wanajiita ma legend.
Mimi niko legend kwa sababu mimi najua mziki wa type tofauti tofauti.
Legend.
Ndio maana kwenye albumu yangu nimejiita legend kwa sababu kwenye albumu kuna mziki tofauti. Nimefanya mziki uko tofauti sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, subscribe to his YouTube channel. Pia sisi subscribe to our YouTube channel. Tutaonana baadaye. Boom!
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.